Haleluya. Unaweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Nimewamisi jamani kwa siku chache ambazo sikuwepo. Nimerudi pamoja na mke wangu, kama utapunga ataongea baadaye kidogo. Neema, unaweza ukawapungia watakatifu. Haleluya. Alright, leo tunaanza na mfululizo mfupi wa somo la ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua 21 mstari wa 45, neno la Mungu linasema, hakuna hata ahadi yoyote njema ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi Israel ambayo haikutimia. Ahadi zote zilitimia. Nitarudia mara moja tena. Hakuna hata ahadi moja au samani, hakuna hata ahadi yoyote njema ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi Israel ambayo haikutimia. Ahadi zote zilitimia. Wanatheolojia wanatuambia kuna idadi ya zaidi ya ahadi 7,000 mpaka 8,000 katika Agano la Kale ambazo Mungu alikuwa amewaahidia wana wa Israel, na kwa uaminifu wake Mungu hizi ahadi zote zilitimia. Lakini leo ninataka niangalie katika upande wetu sisi. Kwa upande wa Mungu, yeye siku zote amekuwa mwaminifu kutimiza ahadi. Kwa upande wetu wanadamu, mara nyingi tunapokosa ahadi, badala ya kuweka kioo kwetu wenyewe, tunalalamika kutokujibiwa maombi. Na hili ni somo la muhimu sana, kwa sababu mara nyingi si kwamba tunakosa ahadi kwa sababu tumemkosea Mungu, lakini ni kwa sababu ya kutokumfahamu Mungu. Sababu kubwa ya kutokupokea ahadi alizotuahidia Mungu ni kwa sababu hatumfahamu Mungu au hatuna uhusiano wa karibu na Mungu. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika au washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa kutoka kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vinavyohitajika katika maisha na katika utakatifu. Mstari wa pili unaendelea kusema hivi vitu tumekirimiwa vyote vipasavyo uzima na utauwa tumevipata kwa kumjua yeye aliyetuita. Mstari wa kwanza unasema neema na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 4 anasema tena kwa hayo au kwa kumjua Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Ahadi za Mungu. Naamini kabisa wengi ambao tumekuja kanisani na wengi ambao waliona tangazo Unaposikia somo la ahadi za Mungu, unaoanisha ahadi za Mungu na nini? Tukisema leo tuko Bible study. Nikisema ahadi za Mungu, unaoanisha ahadi za Mungu na nini? Wakristo ambao tunafungua Biblia na kusoma. Tukisema ahadi za Mungu, tunazioanisha au tunazifungamanisha na nini? Neno la Mungu. Wewe ulikuwepo kanisani asubuhi, umeibia mtihani. Ahadi za Mungu mara nyingi tunalinganisha na baraka, uponyaji, majibu ambayo tumekuwa tunayatafuta. Lakini ahadi ya kwanza ambayo nataka niizungumzie au niiweke katika muktadha somo letu asubuhi ya leo, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hii ndiyo ahadi yake kwetu, yaani uzima wa milele. Ahadi ya kwanza ambayo tunaipokea kwa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kuamini katika mioyo yetu, anasema katika Warumi 10:9. Hiyo ni ahadi ya kwanza, uzima wa milele. Daudi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 50, anasema faraja yangu katika mateso yangu. Msikie Daudi. Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako inanihifadhi maisha yangu. Come on somebody. Wakati anapitia shida, lakini anasema ahadi yako inahifadhi maisha yangu. Ahadi ni kitu ambacho unakitarajia, ni kitu ambacho unakingojea, ni kitu ambacho kimeahidiwa na kina faida kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ni ahadi. Na ahadi ni kitu ambacho yule aliyekuahidi atakitimiza. Lakini mara nyingi kwa sisi wanadamu tunajua ahadi zetu si za kweli mara nyingi. Kwa sababu moja au nyingine unakuta tunashindwa kutimiza ahadi zetu. Leo nitakaa katika maneno matatu: ufahamu, ahadi na ushiriki au washiriki. Ufahamu, wanaongea Wagiriki wanasema ni epignosis, ambayo ni elimu au ufahamu wa kumjua Mungu kwa experience, kwa mahusiano. Unaweza ukamfahamu mtu kwa habari, lakini si kwa mahusiano. Naweza nikamfahamu Gift au Elia kwa kumuona kanisani tukipungiana mikono, lakini pia naweza nikawafahamu kwa sababu ninakutana nao mara kwa mara kwa maana ya urafiki. Mtu atakiniuliza, bwana Elia anapenda soda gani, nitamwambia anapenda Sprite, sijui kama ni hivyo. Lakini kwa mtu ambaye unamfahamu utajua huyu mtu anapendelea vitu gani kwa sababu ya kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi ni kitu ambacho unakitoa au unajitolea kukitoa. Ahadi ni tamko au ni hakikisho kwamba mtu atafanya jambo fulani au kwamba jambo hilo litatimia. Neno la Mungu linasema mstari wa 3 na wa 4, naomba niurudie, kwamba tena ametukirimia hayo, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika au washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa kutoka kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo tunaona kwanza hapa mwanzo Petro anatuambia hizi ahadi za Mungu kwanza zinakuja kwa ufahamu au kwa kumjua Mungu. Na ahadi hizi sasa zinatufanya sisi tuwe washiriki wa asili au tabia ya uungu. Kwa maana hii, kuwa katika asili na tabia ya uungu kunatufanya sisi tuweze kuzikimbia dhambi, tuweze kuwa mbali na dhambi. Maana yake ukirudi kwenye andiko letu ambalo anaanza kusema kwamba kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, vipasavyo uzima na utakatifu. Maana yake kila kitu ambacho tunahitaji ili tumpendeze Mungu, kila kitu tunachohitaji ili tuishi maisha matakatifu, tumekipata kupitia ahadi ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi tunashindwa kuishi maisha ya utauwa au maisha ya ushindi kwa sababu hatufahamu tulichoahidiwa. Na sio tu hatufahamu tulichoahidiwa, kazi ya ahadi ya uzima wa milele ni nini? Amesema kwa kirahisi sana. Kazi yake inatusaidia sisi tuweze kushinda dhambi. Anasema tuepuke uharibifu kwa sababu ya tamaa zilizoko duniani. Nitasema vitu upesi vya kwanza, alafu baadaye nitakaa kwenye somo letu hili. Inabidi tufahamu kwamba maisha yetu yote, pointi yetu namba 2, yanatunzwa na ahadi za Mungu. Maisha yetu yote yanatunzwa na ahadi za Mungu. Ukifahamu hicho kitu, utakaa karibu na Mungu kwa maana ya kumtafuta mara zote, kwa sababu hii hauwezi kupokea au kumiliki ahadi au kile ambacho Mungu amekuahidia bila kumfahamu Mungu. Kwa maana hii, hauwezi kupokea ahadi za Mungu kama hauna mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa sababu mpaka sasa hivi vyote ambavyo tunapewa vitatu vinakuja kutokana na ufahamu wetu au kumfahamu Mungu kwa karibu. Wakorinto wa pili mstari wa 3, kabla sijasoma Wakorinto wa pili, neno la Mungu linasema kutoka Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Shetani mara nyingi sana hupenda kuongea na Mkristo anapopitia shida. Mara nyingi sana unapokuwa uko katika shida na adha, ndiyo kipindi ambacho shetani anapenda akuzungumzie mambo ya kukuchanganya. Namaanisha hivi, Paulo wakati anaandika Wafilipi 3:10 alikuwa gerezani, lakini anaandika hivi, nataka nimjue Kristo na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, ili nifanane naye katika mauti yake. Shetani mara nyingi anataka afungamanishe changamoto zetu, afungamanishe majaribu tunayopitia na changamoto za maisha na ukuaji wetu wa kiroho. Ninamaanisha hivi, siku zote shetani atakwambia hujakuwa kiroho, hujaomba sawa sawa, hujafunga sawa sawa, hujasoma neno sawa sawa, ndio maana unapitia unachopitia. Yaani hiyo itakuwa ni kazi yake mara nyingi sana. Ukikuta mtu amekata tamaa, si kwamba huyu mtu hajaokoka, ila huyu mtu hamjui Mungu. Mchungaji, ina make sense? Yes, ina make sense. Kwa sababu kuokoka ni jambo lingine na kumjua Mungu ni jambo okay. Napendaga kuongea na upande mmoja kwanza, afu nitakuja upande mwingine. Kuokoka ni jambo lingine na kumjua Mungu ni jambo. Naomba niongee na upande huu, au upande huu alikuwa ametulia sana. Naona labda alikuwa anatafakari zaidi. Kuokoka ni jambo lingine na kumjua Mungu ni jambo. Huu mfano utakusaidia especially kama umeoa. Kuoa na kuolewa ni jambo lingine. Kufurahia ndoa ni kitu kingine kabisa. Sasa mmenielewa? Sasa mmenielewa? All right church. Sasa mmeamka. Yes Lord, come on somebody. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nasema pastor inamaanisha nini? Kwa hiyo nikiokoka, yani watu, kuna mtu ameniangalia ni kama pastor, yani haiwezekani. Unaokokaje alafu usimjue Mungu? Kwani si watu wameolewa afu wafurahi ndoa wangapi? Tara. Si ndio jamani? Ndio maana Petro ameandika vizuri. Mimi narudi hapa na mimi napenda kulichambua neno la Mungu mimi binafsi. Na ninaporudia ninarudia ili mtu mmoja tu Aelewe Petro alichokuwa anakisema. Anasema hivi, kwa uwezo wake wa uungu, tuko pamoja? Uwezo wa uungu ni upi? Uwezo wa uungu ndio huu unaoshikilia bahari isije kutugarikisha hapa. Kuna bahari hapa nyuma kama mlikuwa mjui. Na ukienda pale yale mawimbi yamezuiwa, hayavuki mpaka wake. Yatarudi nyuma, yatakuja karibu. Hajaivuka hapa. Kuna siku tuliambiwa kuna kimbunga. Watu wakakata miti Dar es Salaam. Tukawa tumekaa ndani, tumepandisha pandisha vitu hapa, katibu tunakaa hapa. Hayakuvuka yale maji pale. Huo ndio uwezo unaofanya sayari kwa mabilioni juu zisifanyeje? Zisigongane. Sasa anasema hivi, kwa uweza huo wa uungu, kwa ile operation ya kimungu ambayo inafanya kazi katika ulimwengu tusiouona, nguvu ile ile imetukirimia vitu vyote vipasavyo kuishi na utakatifu. Sasa akisema vitu vyote, manake katika Kigiriki ni vitu vyote, katika Kiebrania ni vitu vyote, katika Kiingereza ni all things, katika Kiarabu sijui, lakini vitu vyote ni vitu vyote. Na shetani kazi yake ni kukwambia bado hujafika, bado umepunguka, bado kuna kitabu hujasoma, bado kuna semina hujaenda, bado kuna mhubiri hujamsikiliza. Lakini Petro anasema vitu vyote. Now, mara nyingi tunashindwa kupata au kuaccess ahadi za Mungu kwa sababu ya uvivu wa kiroho. Paulo anaita spiritual ignorance. Kwa Kiswahili neno gumu sana, ndio maana nitumia uvivu wa kiroho. Sitaki kuita Kiswahili, itakuwa mchungaji ameongea jambo gumu. Lakini kwa sababu ya kushindwa kufungua tu maelekezo, kwa sababu tu ya kushindwa kufungua tu imanyo ya Biblia ambayo Mungu ametupatia, unakuta tunakosa access na baraka na zawadi na ahadi ambazo ni za kwetu. Si kuna ahadi au kuna baraka ambazo inabidi uombe, si ndio? Kuna vitu lazima uviombee Mungu akutendee muujiza, lakini kuna vile ambavyo tayari ni vya kwako. Asubuhi nimesema kuna wakati inabidi tuombe maombi ya kumkumbusha Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya kwetu hatujavi access na hatujavipokea. Si kwa sababu si vya kwetu, ni vya kwetu, lakini kwa sababu kubwa moja, hatumjui Mungu. Tumeokoka, tunakuja kanisani, tunaweza tukaimba nyimbo zote, lakini hatumjui Mungu. Mchungaji, una maana gani? Neno washiriki, nimelipenda sana neno washiriki. Nasoma afu nataka nilifafanue kidogo kwa lugha nyepesi, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya Mungu. Kwa yani maana yake anasema tena, kwa hivyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo ahadi tupate kuwa washiriki. Sema washiriki wa tabia za uungu. Si ndio jamani? Tabia za okay. Sasa washiriki kwenye lugha ya Kiingereza au ile Kiebrania anasema ni sharers, partners, associate. Kiswahili naomba mnisaidie. Nikisema mdau ni sawa? Mdau ni nani? Mdau ni nani jamani? Thank you so much. Mwanahisa. Si ndio jamani? Elia anajua mwanahisa. Si mtu wa benki yule. Mwanahisa. Sasa ngoja tuende taratibu. Nimekwambia hivi, kuna watu wameokoka lakini hawamjui Mungu, si ndio? Twende taratibu. Unapofungua account yako katika CRDB, wewe unaitwa ni mtu mwenye account na CRDB, si ndio? Right? Ninaponunua hisa zangu CRDB, mimi ni mwanahisa na kwa hiyo maana yake kuwa na account ni jambo moja na kuwa na hisa ni jambo. Wanapofanya vikao vya faida na tufanye nini na pesa ya CRDB, anaitwa mwenye account, anaitwa mwenye hisa. Mwenye hisa ndio anaitwa. Lakini mwenye account bado yuko pale CRDB na account yake iko pale pale CRDB. Na mwenye hisa yeye alichofanya, ametoa hela yake, ameenda kununua hisa. Come on somebody. Kwa hiyo amekuwa mmoja wa wamiliki wa benki ya CRDB. Na benki ya CRDB inapotoa gawio, Inapotoa dividends, guess nani anapokea? Mwenye hisa ndio anapokea. Mwenye akaunti hapokei, ingawa na yeye yuko affiliated na benki, lakini faida haimuhusu kwa sababu yeye sio mwanahisa. Kuna Wakristo ambao wao wana akaunti, wanakuja kanisani, ni washirika, wameandikwa majina yao, wanaimba kwaya, wanaimba, yani wanafanya kila kitu, lakini wao si wanahisa. Wanakuja kanisani wanatoka, wana deposit hela wanatoka, lakini hawana uhusiano na Mungu. They are not partakers. Come on somebody. Sio wanahisa katika tabia ya uungu. Kwa hiyo kuna vitu wao hawawezi kuviaccess. Mchungaji, Mungu ana upendeleo, Mungu ana upendeleo. Mungu ana upendeleo. Lakini Biblia inasema ukinikaribia na mimi nitafanyaje? Come on somebody. Kwa unashindwa kuaccess baraka kwa sababu hujainvest. Come on somebody. Hujainvest katika ufalme wa Mungu. Investment yako ni rahisi sana. Na nilikuwa nasema asubuhi na kila Jumapili tunasema read the word of God. Soma neno la Mungu. Yesu anapojaribiwa na shetani alirudi kwenye neno lile lile la Mungu. Neno lake kwa maana nyingine. Imeandikwa. Imeandikwa. Mpaka Biblia inasema shetani akamwacha. Lakini alimwacha kwa muda. Sasa wengine hapa shetani hakuachi kwanza. Yesu aliachwa kwa muda. Wewe hakuachi kwa sababu hujamwambia imeandikwa. Ndio nakwambia sasa. Shetani hata kuacha kama hautasema neno la Mungu. Narudia tena. Shetani hata kuacha kama hautasema neno la Mungu. Yesu alisema neno la Mungu na bado shetani akamwacha kwa muda mfupi. Jamani, si tumesoma Biblia kwenye kitabu cha Luka? Akamwacha, anasema kwa kitambo. Maana shetani anaporudi tena anataka akucheki. Mwamba bado uko kwa Mungu? Imeandikwa, imeandikwa, anaondoka. Ndio maana wakati naomba leo asubuhi hapa, wakati tunaomba nilikuwa nasema sema kwa, sema kwa. Utakumbuka yule mzee anampelekea mtoto Yesu wa kiume. Yesu anapomwombea yule mtoto anakemea roho ya ububu na uziwi. Kwa nini? Kwa sababu zamani walikuwa wakikemea mapepo, walikuwa wakiliuliza pepo, we ni nani? Neno la Mungu ni lazima lisemwe kutoka katika kinywa chako ili lifanye kazi. Alright, naona kidogo leo watu tumekuwa walokole sana. Hebu ngoja nikusomee kitu ambacho kidogo labda utanielewa. Neema najua hapa ameshaanza kuwa excited. Labda utanielewa. Neno la Mungu linasema hivi. Nimekwambia inabidi useme nini? Si ndio? Inabidi useme? Yesu alisema neno la Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia mstari wa pili hapa, kuna kitu kilitokea ambacho wanatheolojia wengi wanakibuni na kuguess. Lakini dunia haikuumbwa mbovu. Kwa sababu Mungu haumbi kitu kilicho kibovu. Mungu hakuumba chaos. Mungu haumbi deformity. Dunia haikuumbwa hivi ilivyokuwa. Kuna kitu kilitokea ambacho wengi wetu hatujaambiwa ni kitu gani. Lakini neno la Mungu linasema wakati dunia ni mbovu, hapa anatuambia ilikuwa haina umbo, ilikuwa tupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Neno la Mungu linasemaje? Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Kuna chaos, kuna kila kitu, Roho wa Mungu ametulia juu ya maji. Yesu, kwa nini Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji? Unaniuliza. Alikuwa ametulia juu ya maji kwa sababu alikuwepo, yeye ndo mwanzo, na kabla hapo hakuwepo mwingine, yeye ndo mwanzo. Sikia kitu kimoja. Mstari wa 3 unasema Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo.
Roho Mtakatifu alikuwa ametulia katika chaos, deformity na giza, alikuwa akisubiri tamko. Roho wa Mungu alikuwa akisubiri kuwa activated afanye kazi. Roho yule yule aliyekuwa ametulia juu ya maji ndio roho yule yule aliyeumba nuru. Kwa hiyo Mungu aliposema na iwe nuru, aka-activate nguvu ya Roho Mtakatifu, ikaanza kuleta order katika dunia, ikaanza kubadilisha kilichokuwa kibovu kikawa chema. Roho ilikuwepo kwenye chaos. In other words, kuna Wakristo wana roho wa Mungu na maisha yao ni mabovu kwa sababu hawajafungua kinywa kusema na iwe nuru. Hawaja activate nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao. Hawajazungumza uzima katika ndoa zao. Hawajazungumza uzima katika fahamu zao. Hawajazungumza uponyaji katika akili zao. Hatujazungumza uponyaji katika taifa letu. Alafu tunasema, hey, nchi tunaibiwa. Tunaibiwa sana. Roho wa Mungu yuko pale pale, anasubiri kuwa activated. Alafu sisi Wakristo tunalalamika. Mimi nimeshasema tena, Yoshua 1:9 anasema nitakuwa na wewe kokote uendako. Sasa kama unaenda na chaos atakuwa na wewe hivyo hivyo. Unaenda na stress ataenda na wewe hivyo hivyo. Unaenda na matatizo ataenda na wewe hivyo, mpaka utakapofungua kinywa kuactivate nguvu yake ya uumbaji katika maisha yako, ndio maisha yako atakapobadilika. Hauwezi kuaccess Roho wa Mungu nisaidie. Hauwezi kuaccess ahadi za kimungu kibubu. Hauwezi kuaccess ahadi za Mungu kibubu. Ni lazima mdomo wako ufunguliwe useme neno la Mungu. Mungu anamwambia Ezekieli? Anamwambia iambie mifupa mikavu. E mifupa mikavu, sikia neno la Mungu. Come on somebody. Sikia neno la Mungu. Mind you, mifupa haina masikio, mifupa haina nyama, mifupa haitembei, mifupa kwa mifupa haiongei. Lakini Mungu anasema kile ambacho wewe kimekushinda na hakiwezekani na hakuna mwanadamu anaweza kasuluhisha, kizungumzishe neno la Mungu, nitarudisha oda katika maisha yako na kuleta uzima katika maisha yako. Lakini sisi wanadamu tunataka mwanadamu atatue maisha. Tunataka mchungaji abadilishe maisha yangu. Now, naomba nifafanue hichi kitu, msije mkaondoka na dhana potofu. Mimi naamini kabisa kwenye kutoa, kabisa kabisa. Na ninaamini kabisa kuna wakati mtu ataguswa kutoa kwa mchungaji, kuna wakati mtu ataguswa kutoa kanisani, kuna wakati mtu atatoa sadaka ya shukurani. Hilo ni jambo la kimungu na ni jambo la kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila usifanye kutoa kukawa mbadala wa wewe kuomba. Yaani usifanye kutoa kukawa mbadala wa maombi yako kwa Mungu. Ni sawa ukatoa, ni sawa kabisa. Kama Mungu amekusukuma kutoa kwa mtumishi wa Mungu, mimi nitapokea vizuri sana. Ni jambo jema na Mungu atakubariki. Na ninamaanisha kama ni kutoa, kama tuna project tunajua tutakuja kuchukua kiwanja chetu kizuri tu hapa karibuni. Tushaanza kuangalia sehemu mbalimbali. Kama ni kutoa kwa ajili ya ujenzi ni jambo jema sana. Ila isiwe mbadala ya wewe kumtafuta Mungu. Iwe pamoja na wewe kuomba, pamoja na wewe kuzungumza neno la Mungu, pamoja na wewe kukaa karibu na Mungu. Then ukifanya kutoa kwa mchungaji, kwa kanisa, sadaka ni sawa kabisa. Kwa sababu kitu ambacho nakiona mara nyingine, unakuta mtu anatoa na yeye kwa kutokujua, na sisi wachungaji wengine hatusemi. Kwao ni kote, ni sisi na washirika wote tunakuwa na matatizo. Unakuta mchungaji hasemi ukweli wa jinsi ya mtu kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuja kutoa naye anaachilia hapo hapo. Ameletea kiatu kizuri sana hiki. Lakini Mungu kuna kanuni zake ambazo hawezi kuziepuka.
Kama amesema ukinitafuta utaniona, hiyo huwezi kuiepuka. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, hilo hatuwezi kuliepuka. Kuna vitu ambavyo neno la Mungu limeandika ni lazima tutavifuata ili tupokee kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu mara nyingi tunakuwa warahisi kutaka msaada wa mwanadamu. Na kwa nini nataka msaada wa mwanadamu? Eneo ile wakati naendelea mfano wangu nitashukuru. Nataka mfano wa mwanadamu, msaada wa mwanadamu kwa sababu unaona Hagai tatizo ambalo mimi nilikuwa nalo yeye ameshavuka. Na unakuta mshirika mwingine ndo anapenda kuwa motivational speaker kanisani. Yaani yeye ndo msaada kwa kila mtu. Anamfuata nani hapa? Lamek. Lamek hilo jambo mimi nishapitiaga unajua. Lakini naona shida yako Lamek, shida yako ni kwamba si unavyoomba, mimi niliomba siku tatu. Nasikia? Mimi niliomba siku tatu. Unajua uliomba lakini kuna vitu kuzingatia. Kuna vitu kuzingatia. Niliomba siku tatu na niliomba siku tatu, niliomba kavu. Na baada ya kavu ndugu yangu. Sasa alichopitia Hagai na anachopitia mimi ni vitu viwili tofauti. Maongezi yangu mimi na Mungu na maongezi ya Hagai ni vitu viwili tofauti. Ngoja nikupe kitu ambacho utakikumbuka. Shadrach, Meshach, Abednego. Right? Wanatupa kwenye tanuru la moto. Si ndio? Moto unawaka, moto unaua watu wa nje ya tanuru. Biblia inatuambia kuna kuwa na mtu wa nne kwenye moto, si ndio? Mtu wa nne yuko pale. Hawa jamaa wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Naamini jamaa kabisa hawa walikuwa sio watu wa account tu, walikuwa wanajua ni shareholders. Hawa jamaa ni partakers of divine nature. Wanajua kabisa sisi hapa mwanangu tuko sawa. Na ukisoma ile episode, sioni hata sehemu moja kati ya Shadrach, Meshach na Abednego kabla Biblia kutuambia mtu wa nne, sioni wakitafuta msaada kwa watu waliokuwa nje wakiwaangalia. Shida yetu sisi ni kwamba kwa sababu mimi ninapitia ninachopitia, nataka niongee na yule ambaye hapitii chochote. Kwa unaona yule ambaye hapitii, yeye ndo anafaa mimi kunishauri. Yeye ndo anafaa mimi kunishauri. Yeye ndo anafaa kunifariji. Lakini wewe hujui kwamba katika majaribu yako kuna mtu wa nne pale. Yaani wala huhitaji wakati mwingine mashauri ya mwanadamu, kwa sababu yeye mwenyewe unakuta ule moto unaochoma unamchoma yeye kwa mbali pia. Si vibaya. Si vibaya kuomba na mpendwa mwenzako. Si vibaya kabisa kufunga na mpendwa mwenzako. Lakini kuweka utegemezi mbadala badala ya Mungu huko kutakufanya usipokee ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani saa nyingine unafikiri kwamba kwa sababu Justina apitia anachopitia basi yeye ni kafuzu kweli kiroho. Kwa unaona unafanya Justina ndo atakuwa ananishauri mimi. Unajua yule dada bwana, yani Mungu amempeleka mbali, nyie hamjui tu. Alipitaga kuna kipindi, alafu sasa hivi tunamuona alipitaga. Yani mimi namsikiliza sana Justina. Ila ule uko naye hapa pembeni yako. Ngoja kwanza. Samahani Gidi, naomba nisome andiko moja hapa kabla sijaendelea sana. Naomba nisome andiko moja kwa sababu sipendi kuongea nje ya maneno ya Mungu. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Isaya naamini? Naomba nilipate andiko ili upesi. Isaya 43 mstari wa 2. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hutakuunguza. Now, hizi ni ahadi, si ndio? Si ndio? Lakini ni ahadi gani hizi ambazo tumeahidiwa hapa? Tumeahidiwa maji ya kutugarikisha na tumeahidiwa moto, si ndio? Wapendwa, mimi nasoma Biblia nyingine. Biblia imetuahidia hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Maana yake Mungu ameweka jaribu au tatizo au shida na adha pamoja na yeye. Ameunganisha na amefungamanisha matatizo yetu pamoja na yeye, si ndio? Anasema kwamba utakapopita katika maji nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea. Ngoja nisome andiko moja lingine, Yohana 16:33 inasema, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Tukishia hapo, ile andiko nalielewaje? Nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Anaendelea kusema ulimwenguni mtapata dhiki. Hii nayo ni nini? Wamegoma kusema ahadi, jiji. Wamekataa. Hii nayo ni, yaani kuna mtu hapa anaona akisema hii ni ahadi, nimekiri dhiki. Well, Yesu alishasema hii ni ahadi, si ndio? Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa mara nyingi tukisoma ile andiko tunakimbilia kwenye dhiki. Unajua, unaposoma Biblia lazima uombe Mungu akufunulie pia. Kusoma Biblia ni jambo lingine na kufunuliwa ni, wasiofunuliwa walipendi hili jambo. Kufunuliwa jamani si kwa nabii. Ngoja nikuweke huru tu. Ukisikia mtu anasema amefunuliwa, usijisikie wivu kwamba wewe hautafunuliwa. Ni kwamba hujataka kufunuliwa. Kufunuliwa si tu kwa nabii. Kwa nini nasema hivyo? Nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani, si ndio jamani? Then ana introduce dhiki. Maana yake ni kwamba ameshatupa amani na ameshatuficha ndani yake. Come on somebody. Then anapointroduce dhiki, tayari tuna amani na tuko ndani ya Yesu. Come on somebody. Kwa hiyo hizi ahadi si kwamba ni zinatutisha. Yesu anatuambia hivi, siku zote ukiona unapigika, haupigiki peke yako. Mimi niko na wewe hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Gidi, naomba ukae hapa. John naona hajaja leo. Lakini sawa tu. Mr. ukae pale. Tunapoanza kusoma waraka wa pili wa Petro, neno la Mungu limetuambia kwamba tunapata neema na amani kwa kumfahamu Mungu. Tunamfahamu Mungu kwa kuwa karibu naye. Tunakuwa karibu naye kwa kusoma neno lake na kufanya maombi sisi mara kwa mara. Tayari tumeshapokea uzima wa milele ambao ndo ahadi yetu ya kwanza tumeisema siku ya leo. Kwa hiyo hawa hapa wameokoka, wanampenda Mungu. Lakini kuna mmoja ambaye yeye amechukua hatua ya kumfahamu Mungu. Kwa hiyo huyu ambaye amemfahamu Mungu tayari sasa yeye amekuwa introduced na ndugu yetu Petro. Tayari neno la Mungu linasema huyu bwana Gideon neema na amani, si ndio? Iongezwe kwake kwa kumjua. So huyu bwana ameokoka, huyu bwana ameokoka. Huyu bwana ni mwanahisa na mtu wa asili ya kiungu. Kwa hiyo maana yake huyu sio mtu mwenye akaunti tu, huyu mtu ni mwenye hisa, huyu hapa ndo mwenye akaunti. Huyu anakuja kanisani, anaimba, anatumika. Sasa msiende mkatoka pale mkaanza kumsakama Noeli. Huu ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwambia Noeli, Noeli wewe sio mwanahisa. Sio kweli. Noeli yeye ana akaunti tu, ni mshirika wa kanisani, jina lake lipo kwenye washirika wa Hope City, lakini hajainvest kwenye hisa za asili ya uungu, kwa maana ya kuinvest muda wake wa maombi, kwa maana ya kuinvest muda wake wa kusoma neno. Huyu bwana amefanya. Baada ya kufanya, manake yeye anapokea nini? Ahadi. Huyu ahadi zake ziko hapa, hawezi kuzipokea kwa sababu yuko mbali na Mungu. Si kwamba hajaokoka, narudia tena, lakini si mtu wa mazoea kusoma neno, si mtu wa mazoea ya kumtafuta Mungu kwa maombi, kwa mikesha yake mwenyewe. Kwa hiyo huyu anaweza akawa Mungu hata akitembea barabarani pale, yaani Mungu, mambo yangu hayaendi vizuri, Yaani napigika kila siku. Mungu ananiambia lakini mwanangu hujanisogelea. Ungenisogelea ahadi yako iko. Unge access ahadi lakini iko. Sijakuficha ahadi yangu. Hujanisogelea. Huyu bwana amemsogelea Mungu tayari kashapata ahadi ambayo ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sizungumzii promotion, promotion ni ya siku nyingine. Leo nazungumzia ahadi za kimungu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Petro alichokuwa akituambia ni kwamba ili tupate hizi ahadi za Mungu na tushiriki tuwe watu wa tabia za uungu, inabidi sisi tuwe karibu na Mungu kwa maana ya kumfahamu. Asante sana Gidi na Noel. Naomba wapige makofi. Naamini nilishasema point namba 2, si ndio? Maisha yetu yanatunzwa na ahadi za Mungu. Point ya tatu nimesema au nasema fahamu sehemu yako ndani ya ahadi. Ukisoma Galatia 3:13-14 nasema hivi kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Ibrahim, sikiliza, ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu. Anasema baraka aliyopewa Abraham ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho. Mara nyingi sana tukisoma kuhusu ahadi na baraka ya Ibrahim tunajua ni baraka ya utajiri. Now, hakuna kabisa ubaya kuomba Mungu akupatie mali, Mungu akupatie pesa, Mungu afanikishe kazi yako, Mungu akuongeze mshahara au kazi au himaya ya biashara yako ikue. Hakuna kitu kibaya kabisa. Lakini leo nataka turudi katika muktadha wa kwa nini tufahamu ahadi za Mungu katika maisha yetu. Baraka ya Ibrahim haikuwa tu baraka ya Ibrahim kwa maana kwamba Ibrahim alikuwa tajiri, ni kweli, lakini ilikuwa ni baraka ya Roho wa Mungu, baraka ya wokovu na ukombozi kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana tunaposoma Biblia huwa tunakimbia na tunakimbilia vile vifungu ambavyo sisi tunavipenda. Unaweza ukaomba kwa mfano, ukisoma sala Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunafika kwenye kipengele kinasema utupe leo mkate wa kila siku au riziki yetu. Si ndio jamani? Lakini mara nyingi sana unakuta tunamuomba Mungu mambo yaliyochacha. Mwambie mwenzako mambo yaliyochacha. Kwa sababu ya kutokufahamu ahadi zetu za Mungu, tunaomba mambo ya nyuma baada ya kumwomba Mungu mambo ya leo, mambo ambayo Mungu alikuwa tukirimie leo. Na ndio maana ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema our daily bread. Mungu anatoa vitu vingine vinakuwa ni fresh vya kila siku. Kuna vitu vya kumwomba Mungu sawa na vya kumkumbusha, lakini vingine ni vitu ambavyo Mungu anavitoa kila siku. Hiyo pamoja na ni upaji wake wa sisi kuishi na kujikidhi maisha yetu. Hivyo ni vitu vya kila siku. Na ndio maana utaona hata Waisraeli waliongozwa wao kuchukua vyakula wasiviweke baada ya siku moja. Kwa sababu Mungu alitaka ajulikane mpaji wa kila siku, sio wa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yetu ya 4, hatima si suala la kubahatisha, bali ni suala la uchaguzi. Hatima yetu, mara nyingi tumesikia destiny. Unapataje destiny yako au unaifikiriaje hatima yako? Na mara nyingine huwa tunaiacha hatima mikononi mwa Mungu. Ni sawa kwa sababu Mungu anafahamu tunakoelekea, lakini still kuna uchaguzi wetu wa kufanya. Hatima si kitu kinatokea kwa bahati mbaya, si kitu cha kubahatisha, sio kitu cha pata potea. Ukisoma Mathayo 9:20 mpaka 22 nasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka na damu muda wa miaka 12 alikuja nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu, tunafahamu ili tukio kwamba Yesu alijua ameguswa baada ya nguvu zake kumtoka. Lakini nilikuwa najiuliza kwa muda mrefu ni kwa nini huyu mama alimgusa Yesu nguo? Kwa nini hakumgusa mkono? Na tunajua kabisa kwa sababu alikuwa anatoka wanadamu kwa muda mrefu, katika sheria ya Kiyahudi asingeweza kuombewa na Yesu. Na Yesu wakati ule akiwa anaishi katika Agano la Kale bado alikuwa akifuata tamaduni za Torati. Kwa hiyo asingeweza kumwekea yule mama mkono. Lakini kuna kitu nikaja kuona katika kitabu cha Hesabu 15:38 mstari wa 39 mpaka 39, nasema hivi: sema na wana wa Israeli uwaambie, kwa vizazi vyote vijavyo jifanyieni vifundo katika pindo za mavazi yenu, vikiwa na uzi wa bluu kwenye kila kifundo. Mtakuwa mkivitazama vifundo hivyo ili mpate kukumbuka amri zote za Bwana, ili mpate kuzitii, msije mkajitia uzinzi wenyewe kwa kuzifuata tamaa za mioyo yenu. Huyu mama wakati anaenda kwa Yesu tayari alikuwa anajua Hesabu 15 mstari wa 38 mpaka 39. Alijua kabisa mimi sistahili kuombewa na Yesu. Lakini nakumbuka Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba katika nguo wanazoshona hawa wanaume wengi ambao katika sekta ya kidini, utakapoona lile pindo la vazi utakumbuka ahadi za Mungu. Lile lilikuwa ni vazi la utambulisho la kutofautisha Waisraeli na mataifa. Kwa hiyo wakati huyu mama anakwenda kuligusa vazi la Yesu, alikuwa agusi tu kanzu, alikuwa akienda kwa sababu alikuwa akiona ahadi yake katika pindo la vazi la Yesu. Kwa maana hii huyu mama alikuwa akilijua neno la Mungu, ndio maana aliweza kupokea uponyaji wake. Huyu mama angekuwa asomi Torati asingeweza kushika vazi la Yesu, kwa sababu kushika lile pindo ilibidi ajue Hesabu 15:38 mpaka 39 imeandikwaje. Hatupokei saa nyingine kwa sababu hatujui neno la Mungu. Hivyo tu. Naweza nikafunga sana, lakini kuna neno la Mungu ambalo Roho wa Mungu alitaka niliunganishe na ukiri wangu ili nipokee, lakini kwa sababu ya uvivu wa kiroho ninashindwa kupokea. Hakuligusa lile vazi kwa bahati. Aliligusa kwa sababu alijua Hesabu 15:38 mpaka 39 imeniambia katika zile pindo ninaona ahadi ya Mungu. Na lile vazi lilikuwa linawatofautisha Waisraeli na mataifa mengine. Na katika vile vipindo mtakumbuka amri za Mungu. Come on somebody. Kwa kuna wakati hatupokei kwa sababu ya kutokujua. Nimekwambia tumepewa ahadi ya uwepo ni Isaya 43 mstari wa pili, ilikuwa pointi namba 5. Pointi yetu ya sita nasema kutokuamini kutakuzuia kupokea ahadi za Mungu. Nivumilie dakika chache nitakuwa namaliza. Kutokuamini kutakuzuia kupokea ahadi za Mungu. Hesabu 20 mstari wa 8 mpaka wa 12, neno la Mungu linasema. Hesabu 20 mstari wa 8 mpaka 12 inasema hivi: twaa ile fimbo yako, kisha wewe na Haruni ndugu yako muikusanye jumuiya yote ya watu, alafu mbele ya macho yao uambie mwamba ulio mbele ya macho yao utoe maji yake. Naam, utaufanya mwamba utoe maji, ili jumuiya nzima ya watu na mifugo yao waweze kunywa. Mstari wa 9, Musa akaenda kuichukua ile fimbo mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamriwa. Kisha Musa na Haruni wakaikusanya jumuiya yote ya watu mbele ya mwamba, naye Musa akawaambia, sikilizeni sasa enyi waasi, je, tuwatoleeni maji kutoka mwamba huu? Kisha Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba mara mbili kwa fimbo yake, maji yakabubujika kwa wingi, watu wakanywa pamoja na mifugo yao. Lakini Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa sababu hamkuniamini mimi kiasi cha kuniheshimu kama mtakatifu machoni pa Waisraeli, hamtaingiza jumuiya hii katika nchi ninayowapa, au kwa maana nyingine katika nchi ya ahadi. Mungu alimwambia Musa kuchukua fimbo, lakini Mungu hakumwambia Musa kuitumia. Tuko pamoja? Maji yangetoka tu kwa Musa kuzungumza na mwamba. Ukisoma Kutoka 17:6, Musa anaambiwa apige mwamba mara moja. Anita alizungumzia Jumapili mbili zilizopita kuhusu kutokumzoea Mungu. Akatoa mfano wa Daudi alivyoenda mara ya kwanza kupigana, mara pili akaambiwa pita njia nyingine. Tunaona Musa mara ya kwanza ameambiwa apige mwamba mara moja. Mara ya pili anaambiwa zungumza na mwamba. Mbele ya macho yao Mungu anamwambia nami nitaufanya mwamba utoe maji. Musa akaanza taratibu kama Mungu alivyomwambia. Anamwambia chukua fimbo, akachukua fimbo mbele ya macho yao, huyo akatoka. Sasa badala ya kufika kuanza kuzungumza na mwamba, Musa anaanza kuzungumza na taifa. Kosa na dhambi ya kwanza. Musa anawaambia wana wa Israeli, enyi waasi. Na yeye ndo muasi namba moja. Si umesoma hapa au nimesoma mwenyewe? Asa Musa akaenda akaichukua ile fimbo mbele ya Mungu. Tena Biblia naipenda sana. Yeye ameandika Musa mwenyewe. Musa akaenda kuichukua ile fimbo mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamriwa. Mstari wa 10, sikiliza. Kisha Musa na Haruni wakaikusanya jumuiya yote mbele ya mwamba. Sasa hapa Musa ndo anapatokewa aambie mwamba. Lakini neno la Mungu linasema naye Musa akawaambia, sikilizeni sasa enyi waasi. Unaona kutokutii na kutokumwamini Mungu kunavyokuja taratibu. Kwa sababu hapa Musa Mungu amemtumia kwa viwango vya hali ya juu. Mungu amemtumia Musa inasemekana kuliko labda nabii yoyote. Wanasema labda Elia kidogo, lakini Musa ni kama, yani yule ndo nabii namba moja katika Wayahudi. Musa anafanya kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu kabisa. Tena sio akiwa peke yake. Mungu anasema umenidhalilisha. Umesoma mstari anamwambia Mungu anamwambia kwa sababu hukuniamini mimi kiasi cha kuniheshimu kama mtakatifu machoni pa Waisraeli. Kwa sababu ninaamini kabisa wakati Mungu anamwambia Musa, na yeye Musa kama kiongozi hakutegemea kuona reaction ya Musa, kwa sababu neno la Mungu linasema aliupiga mwamba kwa hasira. La mwisho nalomalizia, nataka ulishike asubuhi ya leo, point yetu ya 7. Sisi sio watoa ahadi. Hata Mungu akikubariki vipi katika maisha yako, hata Mungu akikuinua vipi katika maisha yako, hata Mungu akitumia huduma yako kiasi gani, wewe na mimi sio watoa ahadi. Mungu peke yake ndiye mtoa ahadi. Unaona Musa anawaambia nini? Musa anawaambia, je, tuwatoleni maji kwenye mwamba? Tuwatoleni maji? Nyinyi si ndio mnajifanya wajanja? Tuwatoleni maji, yaani mimi na Haruni tuwatoleni maji kwenye mwamba. Soma Biblia yako vizuri. Na Musa Mungu amemwambia mimi nitatoa maji kwenye mwamba. Musa anasema natolee maji kwenye mwamba. Yaani naamini hapo Musa anakumbuka alivyogawa bahari ya Shamu, anakumbuka vitu vyote Mungu alivyomtumia. Kwa kiburi kikamkamata upesi sana hapa. Akaona kwamba kama Mungu alifanya vitu vyote kunitumia mimi, basi mimi naweza nikafanya chochote ninachotaka kufanya. Lakini Mungu kwa neema zake, naomba unisikilize mwishoni mpaka tunamaliza. Mungu kwa neema na rehema zake, pamoja na kwamba Musa aligonga mwamba katika dhambi, lakini bado mwamba ulitoa maji. Unaweza kuwa unafanya huduma yako na ina matokeo sana, lakini unafanya katika dhambi na kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa unafanya vitu katika maisha yako vina matokeo, kama ni kazi, kama ni biashara, watu wanakusifia, mwanangu, umetoka kweli kimaisha, hebu tushauri bwana, vipi, yani umefanyaje, mbona yani gari hii gari umenunua juzi eh? I say mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Kwa sababu Mungu alitoa maji pamoja na Musa kukaidi na kutenda dhambi Wakati anagonga mwamba, kumbuka, kitendo cha kugonga mwamba kwa fimbo mara mbili ilikuwa ni dhambi, kinyume na mapenzi ya Mungu. Na bado Mungu akafanya muujiza wakati Musa anatenda dhambi. Kwa rehema na neema ya Mungu, Mungu akaangalia watu akasema, hawa watu wanahitaji maji. Watu wanataka maji, mifugo inataka maji. Musa nitadili naye baadaye. Kuna vitu Mungu ataviruhusu katika maisha yetu tuvifanye, kwa sababu kuna watu wanataka kuwaponya, kuna watu wanataka kuwahifadhi, kuna watu wanataka watumie, lakini si kwa sababu yako wewe. Usije ukafikiri kabisa kwa sababu una matokeo kwenye maisha yako na unajua kuna dhambi unaifanya, kuna njia unapita ambayo sio sawa, lakini kwa sababu una matokeo unaona kwamba Mungu yuko sawa na wewe. Atakuja tu atakukamata akwambia, mwanangu, kuna sehemu sitakupeleka, kuna level hutavuka, kuna baraka hautaipata. Matokeo yasije kukufanya ukaona kabisa kwamba Mungu wewe ndio peke yako. Kwa hiyo mimi na wewe inabidi tuwe wanyenyekevu, tujue pamoja na baraka ambazo Mungu ametupatia, sisi sio watoa ahadi. Mungu ndiye mtoa ahadi. Wakati namaliza, nataka nikwambie hadithi moja nimeipenda sana. Kuna mtoto mmoja mdogo akiwa nyumbani kwao. Nyumbani kwao kuna shelf zile kubwa za vitabu, vitabu vingi viko kwenye shelf pale. Yule binti akamuuliza mama yake, akanyoshea kitabu kimoja kidole, akamwambia mamangu, mama, hichi kitabu ni cha nani? Mama akamwambia, swali gani hilo? Mimi sijui kitabu cha nani. Kitabu cha Mungu. Cha Mungu eh. Akasema sasa kama kitabu ni cha Mungu, tumrudishie Mungu. Mama akamwambia, kwa nini tukirudishe? Akasema kwa sababu hakuna mtu anayekisoma. Kwa sababu ile Biblia ilikuwa na vumbi. Kule mtoto akauliza, hichi kitabu ni cha nani? Hakijaguswa, vitabu vingine vyote vimeguswa, elimu nyingine yote inasomwa, lakini Biblia imekaa na vumbi pale. Binti anamwambia mamake, kama ifunguliwi basi turudishe kwa mwenyewe. Watu wangapi tuko hivyo nyumbani kwetu? Biblia yetu imekaa pale pale ilipokaa toka mwaka 2019, haijawahi kusogezwa. Na namaanisha nikisema hivi kwamba hatusomi neno la Mungu, hatumtafuti Mungu, hatuombi, kwa maana nyingine hatumkaribii Mungu. Alafu pia tunalalamika kwamba Mungu yuko mbali na sisi. Kuna mfano ambao nilishawahi kuitoa. Mungu yuko pale pale, hajaenda kokote. Sisi tunaweza tukawa mbali na yeye. Nikisogea karibu, hii meza haija move, ila mimi ndo nimemove, si ndio? Kwa kadiri ninavyosogea nazidi kuisogelea hii meza. Kwa kadiri ninavyosogea nazidi kuisogelea hii meza. Sasa kuna Wakristo wako mbali na Mungu, yuko hapa tunaweza kawa analalamika, Mungu mimi sikuoni katika maisha yangu, sioni ahadi zako, sioni miujiza yako. Lakini Mungu yuko anamwambia, mimi niko hapa hapa. Ukinisogelea utaniona. Ukinitafuta kwa bidii utaniona. Kwa ni wajibu wetu sisi kumsogelea Mungu kwa kusoma neno lake, kwa maombi, kwa kumkaribia siku zote. Naomba usimame kwa miguu yako asubuhi ya leo. Wiki ijayo tutaendelea mlango huo wa pili, lakini mstari wa 5 kuendelea. Nyenzo ambazo Mtume Petro ametupatia kupitia Roho Mtakatifu, jinsi gani ya kuweza kukaa na kudumu kama watu wa asili ya uungu. Neno la Mungu limeweka wazi kabisa kwamba ahadi ambayo tunaitaka au tunaipokea kwanza ni ya uzima wa milele. Ahadi ambayo inatuwezesha tukae mbali na dhambi na tamaa za dunia hii. Sijui ni wangapi wetu tumekwisha kumpa Yesu Kristo maisha yetu, tumekwisha kujikabidhi na kutembea naye na kusema kwamba Bwana, ninataka wewe uwe kiongozi wa maisha yangu. Kama uko mahali hapa na hujampa Yesu Kristo maisha yako, na kama unatutazama online, unaweza ukaweka mkono mmoja kifuani, mmoja ukanyosha juu. Uombe pamoja na mimi maombi haya. Hebu sema, Ee Yesu, Ninakuja mbele zako. Mimi nimekuwa mbali na wewe, nimekaa mbali na ahadi yako, ahadi ya uzima wa milele. Ninaomba Bwana siku ya leo unisamehe, nisamehe dhambi zangu, niwezeshe kuwa mtoto wako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniwezesha kukupendeza na kushukuru kwa rehema na neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo nikimkabidhi kila mmoja aliye hapa na aliye mbali mbele zako. Mfalme wa amani, nikiomba kwa ajili waliokupa maisha yao siku ya leo, ukawasimamishe Bwana, ukawawezeshe kuishi maisha ya ushindi, maisha ya kuepuka uovu na uharibifu wa dunia hii, ili Bwana waweze kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Baba, ninakuja mbele zako nikija kinyume na nguvu za adui ambao zimekuwa zikishika mioyo yao na fahamu zao, kuteka mioyo yao iendane na tabia za dunia hii. Ukawawezeshe Bwana kusimama kinyume na vivutio na vishawishi vya dunia hii. Mfalme wa ajabu, asante kwa neema yako juu ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini kwamba umefanya.